Ko.
Shangwe katika afya.
2021.
Nimefurahi kwa sababu leo mmeitikia nyinyi wenyewe bila mimi kuwakumbusha. Mungu awabariki sana. Karibuni tena katika kipindi kizuri mkipendacho, kipindi cha afya. Kwa wale mnaotutazama sehemu mbalimbali na mnaotusikiliza, karibuni sana. Karibuni pia hapa kituo kikuu tunaporusha matangazo yetu live ya afya hapa Kizota Dodoma. Karibuni sana. Tunapokea taarifa mbalimbali kutoka huko Singida, Iguguno. Mungu awabariki sana. Lakini huko Mbeya, Njombe, karibuni tuendelee kusikiliza kile ambacho Yesu anataka tuweze kupona katika afya zetu. Jana tulijifunza kuhusiana na ugonjwa wa shida ambayo inaweza kusababisha magonjwa kutokana na unywaji wa pombe. Tukagundua kwamba moja ya gonjwa linaloweza kusababishwa na unywaji wa pombe ni ugonjwa wa moyo. Na tukasema kwamba kina mama wajawazito wasinywe pombe ila wanywe maji, lakini maji asinywe yamekaa hapo pembeni kwa saa moja, ameshika chupa yake mpaka lita zote tatu zikaisha. Kunywa maji taratibu taratibu mpaka yakaisha, mtu wa Mungu. Karibuni leo tena tunaenda kujifunza ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu. Na jana tulijifunza kuhusiana na kiasi. Tukasema kwamba kiasi ni kuacha kabisa vile vitu ambavyo ni sumu na Mungu amevizuia vinavyodhuru afya zetu. Kimojawapo ni pombe. Lakini tutumie vitu ambavyo vinajenga afya zetu kwa kiasi stahiki. Karibu tena leo tuweze kujifunza na kuweza kugundua magonjwa ya moyo na mishipa. Karibu.
Hamjambo.
Hatujambo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Leo tunajifunza juu ya magonjwa ya moyo au ugonjwa wa moyo na mishipa ya damu. Labda Elizabeth aliwakumbusha juu ya kunywa maji, kwamba tulijifunza kwamba moja ya matokeo mabaya ya kutokunywa maji ya kutosha ni kupata ugonjwa wa presha ya damu, presha ya kupanda. Lakini leo tutaangalia vitu vingine vinavyoleta ugonjwa huu wa presha ya kupanda na vitu ambavyo tunaweza kutumia kuondoa, kuponyesha na lakini hasa kukinga ugonjwa huu. Ugonjwa wa moyo unaweza kuendelea kwa muda mrefu bila dalili zozote, na dalili ya kwanza inaweza kuwa mshtuko au shambulio la moyo. Elizabeth, unajua ugonjwa wa mshtuko wa moyo ni nini?
Ugonjwa wa mshtuko wa moyo Huu ni ugonjwa ambao mishipa ya damu inakuwa inaziba, lakini ugonjwa huu hukua polepole taratibu. Lakini ugonjwa huu unaweza ukaja bila dalili zozote za msingi au za haraka zinazoonyesha kwamba una ugonjwa huu. Mara nyingi mishipa muhimu ya damu inakuwa inaziba pamoja na ile inayosambaza damu kwenda kwenye moyo wenyewe husongwa na lehemu, na anasema huwa migumu na kuwa mifinyu. Lakini hapo ndipo ambapo tunatambua kwamba mishipa ya damu inashindwa kupitisha damu kwa urahisi, na ndipo damu huanza kuganda ndani ya mishipa. Baadaye mishipa huziba na moyo kukosa damu na oxygen. Tukumbuke kwamba damu inabeba oxygen, na huu ndio mshtuko wa moyo ambao unaweza kumpata mtu ghafla.
Yaani mshtuko wa moyo ni kuziba kabisa kwa mishipa ya damu inayonywesha moyo wenyewe, inaitwa mshtuko wa moyo. Lakini ikitokea kwamba mishipa ya damu ya ubongo inaziba, basi tunakuwa na ugonjwa wa kiharusi au stroke. Sasa kuna dalili za mshtuko wa moyo. Unajua dalili za mshtuko wa moyo?
Dalili za mshtuko wa moyo, mtu mara nyingi huweza kusikia kichefuchefu au huweza kuhisi kutokwa na jasho, lakini pia anaweza akakosa pumzi. Wakati mwingine anasikia kizunguzungu kama anataka kudondoka, anakosa, kwa kitaalamu naita anakosa balance. Lakini wakati mwingine huyu mtu anakuwa na wasiwasi, hakuna kitu chochote, lakini anakuwa na wasiwasi, hajiamini. Wakati mwingine mtu anashindwa kumeza chakula, wakati mwingine mtu anakuwa anasikia sauti mbalimbali masikioni mwake zinapiga kama kelele ghafla. Lakini wakati mwingine mtu huweza kuzimia na kushindwa kuzungumza.
Kwa hiyo mshtuko wa moyo ni moyo kushindwa kufanya kazi, ni mwanzo wa kuzimia au kupoteza fahamu. Mtu anasikia kichefuchefu, kizunguzungu, labda anaweza kusikia kutapika na akatapika, lakini anakosa nguvu haraka, na asiposaidiwa baada ya sekunde 10 tu atapoteza fahamu na kufa.
Huu ugonjwa wa moyo umeenea kwa kiasi gani duniani?
Kila mwaka watu milioni 12 hufa kutokana na mshtuko wa moyo. Lakini ajabu ni kwamba nusu ya vifo hivi vingeweza kuzuilika kama watu wangekubali kubadili mtindo wa maisha. Kati ya vifo 10, 9 vinaweza kuzuilika. Na hapa tunaona madaktari wakishughulikia mgonjwa aliyepata mshtuko wa moyo. Lakini bahati mbaya kwenye nchi yetu kuna uhaba wa madaktari. Lakini jambo lingine, mishipa ya 70% ya watu wenye miaka 40 imeanza kuziba. Lakini tuseme hiyo 70% ya watu wenye miaka 40 na kuzidi. Lakini hata vijana wengine mishipa yao imeanza kuziba pia. Umeshasikia mtu amepata huu mshtuko wa moyo akiwa na miaka 25. Kwa hiyo hata vijana hamko salama. Usalama wenu tu ni kufuata kuzuia, kutokuwa na kuzuia, ambayo tutajadili sana hiyo. Sasa angalia mishipa ya damu mitatu hapo. Huo mshipa ulioko juu, damu inapita kawaida, inapita vizuri na chembechembe za damu hazikugandamana. Lakini mshipa wa katikati, mafuta yameanza kusonga mshipa na damu inapita kwa shida. Hiyo ndiyo presha ya kupanda. Kwa hiyo mtu mwenye presha ya kupanda ana mishipa iliyo namna hii kama huo wa katikati. Lakini mtu anayepata mshtuko wa moyo ni mshipa kama huo wa chini, ambapo hayo mafuta yameziba na chembe chembe nyekundu za damu zimekosa oksijeni na zimekufa. Kwa hiyo mshipa umeziba ghafla na mtu anakufa hapo huyo. Unaona sasa mshtuko wa moyo hapo, unaona tayari mishipa imeziba na hapo imeziba, kwa hiyo damu haipiti sasa. Ni mshtuko wa moyo. Laiti tu watu wangeogopa hivi. Dalili ya kwanza ya mshtuko wa moyo ni maumivu makali kifuani.
Kwa nini daktari, mara nyingi huwa tunagundua kwamba mtu amedondoka ghafla, alikuwa anatembea tu, na hii inahusianishwa vipi na kwamba kusema kwamba huu ni ugonjwa ambao mara nyingi umekuwa na takwimu kubwa ya kuua watu kimya kimya?
Elizabeth, ndio tunasema muuaji wa kimya kimya, maana mtu anaweza anatembea tu pale Kariakoo, Dar es Salaam, sokoni, anaanguka anakufa, ama yuko kanisani hata anahubiri anaanguka anakufa. Basi watu wanasema huyo kapigwa na shetani kibwengo au kalogwa. Kwa nini? Alikuwa mzima kabisa jana na leo unasikia amekufa, huyo amepigwa na shetani. Lakini sio kweli. Kuna visababisho vikuu vitatu.
Kuna visababishi daktari, kabla haujaenda huko turudi nyuma kidogo. Kabla ya kuvisema hivi visababishi vikuu, hebu tueleze ni namna gani huyu mtu anaanza kusikia yale maumivu ya mkono wa kushoto.
Anasikia maumivu kwa sababu moyo unakosa oksijeni, unakosa hewa. Kwa hiyo moyo unajaribu kujitetea, kukakamaa na kutengeneza njia fulani ili tunaita bypass, yani kukwepa pale mahali ilipoziba. Kwa hiyo kunakuwa na maumivu makali.
Asante.
Sasa visababisho vikuu unavijua?
Visababishi vikuu ni uvutaji wa sigara, lakini kisababishi kingine ni kula vyakula vyenye lehemu nyingi. Lakini kisababishi kingine cha kupata mshtuko wa moyo ni kuwa na presha ya juu au presha ya kupanda.
Kwa hiyo viko vitatu. Kinachoua watu wengi zaidi ni uvutaji wa sigara, inayosababisha mishtuko ya moyo au ugonjwa wa presha ni uvutaji wa sigara. Lakini pia kiwango kikubwa cha mafuta ya lehemu, ambayo mafuta ya lehemu pale unaona yanatokana na mayai, nyama, lakini sio sausage tu kama mnavyoona kwenye picha, ni nyama yoyote tu yenye mafuta, hasa ya nguruwe. Lakini kuna hapo pia maziwa yaliyogandishwa ambayo ni jibini. Na sasa unaona mtu anatembea tu hajui kama hata ana pressure, lakini baadaye anapata mshtuko wa moyo, hiyo pressure ya kupanda.
Tunafahamu nini juu ya presha ya kupanda sasa kwa ujumla? Japo wengi wanajua kwamba wana presha ya kupanda na wanaenda kupata dawa, yani vidonge namaanisha hospitali, hiyo dawa ambayo wanategemea kwamba itashusha presha. Pia wengi wanasema ni ugonjwa wa walio nacho. Mara nyingi wengi husema kwamba matajiri ndio wanaumwa presha. Yani ugonjwa wa matajiri, lakini wachache wanatambua kwamba ni mtindo wa maisha ulio mbaya ndio maana wanaugua. Lakini tugundue kwamba mtindo wa maisha ndio adui mkubwa ambaye anaweza kutupatia ugonjwa huu wa moyo au heart attack kitaalamu. Hivyo tuweze kubadilisha mtindo wetu wa maisha hasa katika lishe.
Anachosema Elizabeth ni kwamba watu wengi wanafikiri ni ugonjwa tu, hawajui kwamba inaletwa na mtindo wa maisha. Unaweza kuwa huvuti sigara, lakini wewe unakula nyama, unapata mafuta mengi. Lakini kuna kitu kingine hapa kwenye jawadi hili hamwezi kuona vizuri, lakini ni vifo vinavyotokea katika watu 100,000 katika nchi mbalimbali.
Inaonyesha kwamba nchi ya Japan hawana vifo vingi, na hii nchi ya Japani ni kwa sababu ni watu walio wengi hawali nyama sana sana, wanakula samaki lakini hawali nyama. Lakini pia nchi za kusini mwa Ulaya hawa wanakula matunda mengi, ingawa ni wazungu kama wazungu wengine, lakini wana matunda mengi kuliko wale wa kaskazini ambao kuna baridi, hakuna matunda mengi. Tumshukuru Mungu kwamba Tanzania tuna matunda mengi.
Amina. Afya, je, ni uchaguzi wako au ni bahati? Ugonjwa wa moyo kabla ya umri wa miaka 80 ni kosa letu, sio kosa la Mungu. Hayo aliyasema Paul Darnley White. Lakini afya ni uchaguzi wetu, sio bahati. Claude Dunton na Delhi alisema haya mwaka 2002. Lakini Mwalimu Julius hayati Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania alisema kwamba je, niwaweke jela Watanzania wote?
Mwalimu alisema, je, niwaweke jela Watanzania wote? Sio kwa sababu ya ugonjwa wa moyo, lakini kwa sababu watu jela wanalima sana na wanazalisha mazao mengi sana. Kwa hiyo akasema, je, awaweke Watanzania wote ili wazalishe mazao kama wafungwa? Lakini sasa katika hiyo imekuwa giza kidogo, lakini hebu eleza Elizabeth juu ya Wayahudi waliokuwa wafungwa wakati wa vita kuu ya pili, walifungwa na kule Ujerumani.
Wafungwa wa Kiyahudi walionekana kwamba mishipa yao ya damu baada ya kupimwa, baada ya kukaa jela muda mrefu, ilionekana kwamba mishipa yao ya damu iko vizuri, iko safi kabisa, haijazibwa na lehemu. Na wafungwa wa Kimarekani huko nchini China, Vietnam, nao walipimwa baada ya kukaa jela kwa muda mrefu, wakaonekana kwamba mishipa yao iko safi kabisa. Ndio maana rais wa kwanza wa Tanzania akasema kwamba je, na mimi niwaweke Watanzania wote jela ili wawe na afya bora katika mishipa yao ya damu.
Ya, sio wafungwa peke yao, lakini hata wazungu wote baada ya vita kuu ya pili, kwa sababu kulikuwa na uhaba wa chakula sana Ulaya, wakaanza kula maharage na mboga, hapakuwa na nyama nyingi za kula. Kwa hiyo magonjwa ya moyo yalipungua sana Ulaya kwa sababu ya ile vita kuu. Na Nyerere hakujua juu ya magonjwa ya moyo, ila yeye alisema juu ya uzalishaji mashambani, wafungwa wanazalisha zaidi. Lakini sasa tunaona kwamba kumbe ukifungwa jela hata hapa Tanzania unaweza kupona ugonjwa wa moyo. Sababu tunasema wengi wanao lakini hawajui wanao. Vigezo zaidi ambavyo vinaweza kukupa hisia kwamba una ugonjwa wa moyo. Cha kwanza kabisa ni uzito mkubwa.
Kila kilo moja ya mafuta ya ziada mwilini huongeza kilomita 15, yani huongeza urefu wa mishipa ya damu iitwayo capillary. Inabidi moyo kutumia nguvu zaidi kusukuma damu ili ipite kwa hii mishipa ya damu iitwayo capillary. Tena moyo husukuma kwa nguvu ya ziada. Hivyo watu wenye ziada, kwa mfano akiwa na kilo 20 ya uzito wa ziada, wana fursa kubwa kwa kiasi kikubwa sana ya kupata ugonjwa huu wa moyo.
Ndio, kwa sababu kilomita 15 kwa mtu aliye na kilo moja tu ya ziada. Je, akiwa na kilo 20 itakuwa, tuseme uzidishe kilomita ngapi? Itakuwa kilomita 30,000. Kilomita 30 ya. Kwa hiyo itakuwa shida, na moyo wenyewe unakazana tu na unaweza tu, unaweza tu, unaweza tu, lakini pressure ikiwa ya miaka mingi ndio hapo inakuwa shida ya mshtuko wa moyo. Kwa hiyo 90%, yani 90% ya pressure ya kupanda ni magonjwa yanasababishwa na mtindo wa maisha. Hapa unaona mvuta sigara Mnywa pombe na mlaji wa vyakula vya mafuta. Tuache kabisa kula chipsi, tunakula mafuta ya ziada na haina sababu. Kwa hiyo uzito mkubwa.
Samahani, samahani daktari, samahani. Chipsi leo imekuwa ndio chakula kikuu. Mara nyingi mfanyakazi, nimetoka kazini, nimechoka, siwezi kupika, muda umekwenda na tunapaswa kula mapema. Chips inapita tu nachukua na kula. Je, tufanye nini hasa? Tusizikaange au kuna njia nyingine ya kuandaa chips?
Viazi havina shida. Sio hukumu, sio kwa viazi. Hukumu ni kuweka mafuta mengi ya kupikia. Sawa, hata mafuta ya kupikia ingawa hayana lehemu, lakini yanaongeza uzito. Lakini pia chumvi nyingi kwenye chakula ni moja ya vigezo vinavyoleta haya magonjwa ya moyo. Lakini pia kuna uzito mkubwa, chumvi nyingi na kuvuta sigara, ni vitu vitatu. Lakini kuna cha nne, kigezo cha nne ni kwanza pombe, halafu kahawa. Kunywa kahawa kunaongeza ugonjwa wa moyo mara 3, yaani 300%, kuongeza uwezekano wa magonjwa ya moyo. Sasa kahawa inaongezaje mapigo ya moyo? Unajua Elizabeth?
Kahawa inaweza pia kuwa ni kisababisho cha ugonjwa wa moyo na mara nyingi uharibu mpangilio wa mapigo ya moyo. Kama mapigo ya moyo yalipaswa kupiga kwa sekunde mapigo 10, lakini mapigo yale hubadilika na kwenda haraka zaidi. Vipi kuhusu wanasayansi, wanasema nini kuhusiana na utafiti uliofanyika wa huu ugonjwa wa moyo na dalili zake?
Imeonekana kwamba kama mtu ana mapigo 80 kwa dakika, anakuwa na mapigo 42 milioni kwa mwaka. Lakini kama ana mapigo 70 kwa dakika, anakuwa na mapigo pungufu ya milioni 5. Anakuwa na mapigo 32 hivi. Kwa hiyo milioni. Kwa hiyo mapigo ya moyo yanavyozidi ndivyo moyo unavyozeeka upesi na kuchoka. Lakini kuna jambo lingine, ukame wa maji mwilini. Tulisema jana, juzi, siku ile tuliojifunza maji kwamba kuumwa kichwa, kufunga choo, uchovu, kuumwa tumbo na kuumwa mgongo ni moja ya vitu vinavyoletwa na kutokunywa maji ya kutosha. Sasa kutokunywa maji ya kutosha kunaletaje ugonjwa wa moyo?
Kutokunywa maji ya kutosha husababisha damu kuganda, hivyo moyo hupata kazi ya ziada ya kusukuma kwa nguvu ili kwamba damu iweze kufika sehemu zingine za mwili kama miguuni na mikononi.
Ni kweli kabisa anavyosema Elizabeth, ni kwamba ubongo hufanya mgao wa maji ikiwa mtu ana kiu sugu, na ubongo huchukua maji kwa viungo visivyo na lazima kupeleka kwa viungo vilivyo na lazima.
Lakini
Kwa hiyo misho ya mishipa ya damu inayoitwa kapilari, yani vimishipa vidogo vidogo, vinakosa damu na damu inakuwa nzito na shida kusukuma. Kwa hiyo moyo unaosukuma kwenye kapilari ambazo hazina maji unapata shida sana, na kwa hiyo hiyo ni mwanzo wa presha ya kupanda, na ikiwa mtu atakunywa maji ya kutosha, presha inaweza kushuka na kuwa sawa. Sasa nitajuaje kama na ugonjwa wa presha? Ni kwamba ni lazima upime presha, na hapo tunaona tu kipimo kinaonyesha kwamba Hii presha ni 120, ya juu 120, hiyo ni presha nzuri, ni sawa. Lakini ya chini nayo isizidi 80, hiyo ni presha nzuri. Kwa hiyo tukisema mtu ana presha ya kupanda, tuna maana kwamba ana presha ya 140 kwa 90, yaani zaidi ya 120 na zaidi ya 80. Huyo ana presha, ana ugonjwa wa presha. Na ile ya chini noma ni chini ya 120 kwa 80. Bali tupite tu. Tiba ni zipi?
Tiba, yes, tiba ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kuweza kutambua ni zipi hasa ambazo zinatakiwa.
Yeah. Wengi wanafahamu tu vidonge, kwamba nikiwa na presha niende nipate vidonge au nipigwe sindano. Lakini vidonge hivi au sindano hizi zinaweza kuondoa dalili tu za ugonjwa au symptoms za dalili tu, lakini pia zina madhara ya nyongeza, side effects. Kwa hiyo dawa ni muhimu ikiwa presha iko juu sana, lazima hospital waganga washughulike kuiteremsha, lakini waganga hawawezi kuponyesha ugonjwa wa presha, maana hata ukipewa dawa presha ikishuka unapata discharge, unarudi nyumbani. Kama utaendelea na mtindo mbaya wa maisha, basi ugonjwa unarudi tu, na labda presha inashuka, inarudi, inarudi, inapanda, inashuka, inarudi. Kwa hiyo suluhisho sio kula vidonge, au tuseme hivi, hata daktari akikupa vidonge bado unadaiwa kupunguza kula vyakula vyenye mafuta mengi, hasa ile lehemu. Punguza pia punguza, usivute sigara, sio kupunguza bali kuacha kuvuta sigara, sio kupunguza bali kuacha pombe, sio kupunguza bali kuacha kahawa, maana hivi ni vitu vibaya. Lakini kula zaidi matunda na mboga, hasa matunda yale yenye rangi ambazo tulisema kwamba rangi ni vipinga sumu. Matunda, na hapo pia kuna karanga. Karanga zina mafuta na vitamini zinavyosaidia mwili kushinda ugonjwa huu. Punguza chumvi, ongeza matunda na mboga za majani upate vipinga sumu. Upime uzito kila wakati, lakini pia pima presha kila wakati. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi kila siku, utapunguza uwezekano wa magonjwa ya moyo kwa 50%. Mazoezi yanasaidia nini? Hebu
Asante. Mazoezi husaidia kupunguza pressure. Hivyo Mungu atubariki tunapodhamiria kubadilisha mtindo wa maisha. Pressure yako itakuwa sawa pale utakapokubali kupunguza vyakula vinavyotakiwa, ukala kwa kiasi kidogo kinachostahiki, na tusile vyakula vya mafuta mengi. Mungu awabariki. Karibuni tena hapo kesho tutakapoendelea na masomo yetu mazuri, kipindi cha Kizuri cha Afya. Asante.
ujumbe mkubwa ni kwamba vitu tulivyokatazwa sio kwa sababu Mungu ni mchoyo au labda wazazi au sisi madaktari ni wachoyo, hatutaki ule nyama, bali ni vitu ambavyo ni vibaya.
Asante.